Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia jinsi ya kutengeza kuku. Kuku huyu ni mtamu sana na natumai mtampenda sana kuku huyu. Ameiva vizuri hadi ndani na ako crispy juu vizuri. Kwa hivyo usikose kusubscribe channel yangu, kucomment, kulike na pia kushare kwa wapendao. Karibuni sana jikoni. Okay, mahitaji yetu itakuwa ni kuku mzima kama unavyomuona, kitunguu saumu pamoja na tangawizi mbichi iliyoponda, curry-powder, garam masala, manjano, pilipili manga, limau ya unga na masala na yogurt. Tumia kijiko kimoja. Kwa hivyo hakikisha kwanza kuku wako hana maji, umkaushe kabisa, maji yote yawe yametoka au yamekauka kabisa, asiwe na maji hata kidogo. Okay? Asiwe na maji hata kidogo. Okay? Baada ya kumkausha kuku wako vizuri, utampaka sasa hizi spices zote. Utamweka kitunguu saumu, tangawizi na hizi spices utaweka kulingana na wewe mwenyewe ile kiwango unachotaka. Ukitaka spices nyingi unamweka, kama hutaki spices nyingi pia unaweza kutumia kidogo. Na chumvi. Alafu sasa changanya hizi spices vizuri. Kisha imekolea spices vizuri sana hadi ndani zimeingia vizuri sana. Okay, baada ya kumpaka hizo spices zote, sasa uchukue kitunguu tumweke ndani. Kitunguu itatusaidia kuku wetu azidi kupata ladha nzuri. Alafu sasa hapa tunamfunga. Okay, tunamfunga kama hivi sasa. Alafu sasa tunaenda kumloweka kwa muda wa nusu saa ama lisali moja kabla tujamweka kwa oven. Okay? Okay, sasa ni baada ya nusu saa kuku yuko tayari kwenda kubake. Kwa hivyo hapa niko na tray yangu, nitapaka mafuta ya olive oil kwa hii tray. Paka vizuri sana. Alafu sasa tutamweka kuku hapa hivi. Kwa hivyo tunaenda kumbake huyu kuku hadi aive. Nitawaambia ni muda gani atakapochukua kuiva. Okay, kuku wetu yuko tayari, ameiva vizuri, yuko crispy kabisa kama mnavyomuona. Nimembake kwa muda wa lisali moja na nusu, moto wa 180 Celsius, na nilimgeuza baada ya dakika 45 nilimgeuza upande wa pili. Alafu akakaa dakika 45, kisha nikaja nikamgeuza tena upande wa pili. Kwa hivyo upande zote mbili ameiva vizuri sana na ako crispy pande zote mbili. Okay, kwa hivyo karibuni sana Tajiri's Kitchen. Bye.
Yeah.